Tupo hapa na mwanadada ambaye kama unavyomwona huyu bwana ni daktari. Tunataka tufahamu, tupige naye story mbili tatu kuhusiana na celebrity maarufu kabisa anayefahamika kwa jina la ZUCHU. Habari za saizi da?
Salama.
Jitambulishe, labda unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Judith Warioba. Mimi ni daktari hapa kwenye hii hospitali ya Aga Khan.
Sawa sawa. Naam. Hebu tuelezee kwanza kuhusiana na experience yako, labda huu ni mwaka wangapi unafanya huko kazini na hapa Aga Khan umekuwa umetibia hapa wagonjwa kwa muda gani?
Nina muda kama miaka mitatu, mwaka wa tatu. Pia nimetibu wagonjwa mbalimbali, magonjwa pia mbalimbali.
Sawa sawa. Naam. Kwenye kitengo hiki cha kutibia wanamama, kitengo cha mambo ya uzazi, ukunga na vitu vingine kama hivyo. Na kwa hapa Aga Khan labda kuna changamoto yoyote ambayo unapitia?
Changamoto zipo katika kazi, changamoto zipo. Haswa haswa kwenye ukunga, changamoto zipo mbalimbali.
Ndio. Changamoto labda tukigusia kwenye upande wa mastaa, maana hapa tunafahamu kwamba mastaa wengi sana waga wanakuja hapa kutibiwa. Hebu tuambie kidogo kwa upande wa mastaa, changamoto zao ni zipi? Yani waga wanawapeni shida kidogo nyinyi kama madaktari?
Shida zipo.
Shida zao zinakuwa nini sana sana? Waga wasumbufu au inakuwaje?
Usumbufu upo.
Naam, hebu tuelezee kidogo. Tulikuwa tunazungumzia swala la changamoto kwa mastaa. Changamoto zao ni zipi?
Changamoto zao si unajua wale mastaa, kwa hiyo huja labda mtu anaringa, madoido mengi, kujishaua, kama hivyo.
Sawa sawa. Naam, hivi karibuni bwana, kuna hizi habari ambazo tumezisikia bwana hapa, kuna star mmojawapo kutoka WCB pale, mwanadada anayekwenda kwa jina la ZUCHU. Hebu tuambie, ZUCHU bwana, tumefahamu kwanza kabisa tunajua kwamba kuna vitu havijakaa sawa, lakini hebu tuambie ZUCHU ni moja kati ya miongoni mwa wadada ambao umeshawahi kuwahudumia hapa hospitalini kwenu?
Ndio, ni mmoja wapo.
Sawa sawa. Kwa upande wake kulikuwa na changamoto yoyote labda ya kulingalinga kama unavyosema kwa mastaa wengine?
Kwa kweli hapo alikuwa hana changamoto yoyote.
Kwa hiyo ZUCHU mstaarabu kabisa.
Mstaarabu kwa kweli.
Sawa sawa. Naam, hebu tuelezee ZUCHU alikuwa anahudhuria kliniki hapa hospitalini kwenu?
Ndio, kliniki alikuwa anahudhuria, alikuwa anafuata ratiba. Alikuwa anahudhuria kliniki, ratiba anaifuata kama ilivyo alivyokuwa anaambiwa.
Sawa sawa. Na kwenye mahudhurio yake ya kliniki, je, yalikuwa mazuri au alikuwa anadoji siku nyingine aji?
Alikuwa anahudhuria, hakuwahi kukosa kliniki.
Ndio. Kwa hiyo kila siku alikuwa anakuja, hakuna siku ambayo labda anasema labda nilikuwa na dharura nimeenda kwenye show au nini?
Kila siku alikuwa anakuja, alikuwa anafuata ratiba zote kama anavyoandikiwa katika kadi.
Sawa sawa. Na labda ukiachana na ishu ya kuja kwenye mahudhurio ya kliniki, labda hebu tuelezee kidogo kwamba alikuwa anakuja hapa na nani? Alikuwa anakuja na Mama Dangote au na Diamond mwenyewe?
Alikuwa anakuja na mama yake.
Sio Mama Dangote.
Mama Dangote hakuwahi kufika hapa.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba tokea ZUCHU alivyopata ujauzito na anavyokuja hapa kliniki, Mama Dangote hajakanyaga hapa hata kumsindikiza hata siku moja?
Hajawahi kukanyaga. Sijawahi kumwona Mama Dangote. Kama nilivyosema, alikuwa anakuja na mama yake. Mama Dangote hajawahi kuja.
I see. Sasa kwa kawaida, kwa wagonjwa wengine au kwa wadada wengine ambao unawahudumia ambao ni wajawazito, hebu tuambie, si waga wanakujaga na wakwe zao siku moja moja?
Wanakuja wakwe zao, wengine wanakuja na wanaume zao.
Kwa hiyo Diamond naye pia hajawahi kuja.
Hajawahi kuja.
Kwa hiyo kwa kawaida, lakini kliniki si waga lazima mwanaume naye pia aje. Sasa imekuwaje kwa upande wa bibie ZUCHU? Hamkumwambia kwamba anatakiwa awe siku moja moja anakuja na baba wa mtoto?
Nilisha kumuuliza pia, hiyo ni siri, sitaweza kusema.
Alijitetea, alikwepa kwepa.
Ndio.
Lakini kwenye bado, je, tuambie kuhusiana na issue ya kujifungua kwake sasa. Hebu tuambie amejifungua mwezi gani? Mwezi huu au mwezi uliopita hivi karibuni? Ni siku ngapi zimepita tokea ajifungue?
Amejifungua mwezi huu.
Ndio. Hii Julai.
Ndio.
Na katika kujifungua kwake, je, ndugu jamaa marafiki walikuja siku ya yeye anapojifungua?
Ndio, ndugu alikuja, marafiki, hata mama yake pia alikuja.
Mama Dangote au mamake mzazi?
Mama yake mzazi.
Mama Dangote hajaja hata siku ambayo ZUCHU anajifungua.
Hajaja.
Sio, unajua hii sio kawaida, lakini si ndio inakuwaga hivyo lakini.
Kakaangu, hiyo sitaweza kusema, Maana hiyo ni vitu vya kifamilia, familia yao. Ya.
Sawa sawa. Na labda kwenye cheti cha kuzaliwa jina pale la Diamond lipo?
Lipo.
Kwa hiyo jina fresh Nasibu ilipo pale.
Nasibu lipo.
Na yeye mtoto wake
Si unajua yule pale ni baba? Kwa hiyo jina lipo.
Sawa sawa. Kwa hiyo ina maana kwamba katika cheti pale jina lipo, lakini yeye mwenyewe hakuwepo.
Yeye alikuja ili anajifungua, Nasibu alikuja, lakini hakutaka ijulikane. Ya, hiyo ni siri pia.
Kwa hiyo umetupa kama exclusive.
Exclusive ya.
Sawa sawa. Na labda kwenye hili sakata la ZUCHU kujifungua, kulikuwepo na changamoto yoyote labda wakati wa uzala, changamoto baada ya kujifungua, kuhusiana na umesema kwamba yeye mwenyewe hana changamoto yoyote mzazi. Je, vipi kwa upande wa mtoto?
Mtoto ZUCHU amewahi kujifungua kabla ya muda miezi 7. Amefikisha miezi 7 amekuja kujifungua. Hiyo ni changamoto. Mtoto ni njiti.
Sawa sawa. Sasa kwenye swala la mtoto kutoka njiti hapo, hebu tuelezee sababu ambazo zinapelekeaga wazazi kujifungua watoto wakiwa njiti ni zipi? Yani kwa nini amejifungua mapema?
Changamoto moja hapo ni stress. Stress hiyo pia inasababisha mzazi kuwahi kujifungua kabla ya muda.
Ndio, ndio.
Ndio.
Sawa sawa. Aise. Je, vipi kuhusiana na afya ya mtoto kwa ujumla, japokuwa kwamba ni njiti, anaendeleaje?
Mtoto afya yake ni nzuri, yuko vizuri. Ya jambo la kumshukuru Mungu.
Sawa sawa. Na labda ni mtoto wa kiume wa kike?
Mtoto ni wa kike.
Ndio. Sawa sawa.
Kabarikiwa mtoto wa kike.
Hapo mwanzoni tulikuwa tuna habari ambazo tuliletewa kwamba alikuwa na watoto mapacha. Hizi habari kwa hiyo sio za kweli, amejifungua mtoto mmoja au wawili?
Kajifungua mtoto mmoja. Mapacha sijajua, ila kajifungua mtoto mmoja.
Sawa sawa. Labda sasa kwa sasa hivi kwenye upande wa malezi wa mama ambao wanajifungua watoto kabla ya muda, nini na nini wanatakiwa wazingatie ili mradi watoto wao waweze kukua na afya njema?
Cha kuzingatia hapo ni mzazi kuwa kawaida, yani awe na furaha. Pia watu wake wa karibu wawe wanamshauri, wanamfanya awe na furaha. Ya.
Sawa sawa. Na vipi kwenye upande wa lishe? Kuna kitu kwenye upande wa lishe labda kizingatiwe ili mradi mtoto awe na afya njema?
Ya, lishe zipo. Mtoto.